Najua ni wengi sana. Na una namna umesema wewe mwenyewe unajua kwa sababu wewe ni mtoto wa kike unajua unaishi nao vipi na nini. Maana hata hapa tukitoka tena wanatongoza. Si maisha hayo.
Hiyo ni kawaida.
Ehe, kuna wengine wanawake wenzio inawashinda na wapo kwenye huduma. Ndio maana yangu kutaka kukuuliza hiki kitu, maanake tunaona kuna wengi wameacha kuimba, wameingia kwenye hiyo mitongozo, wamepotea kwenye reli. Tunataka tusaidiane hapa Sylvia.
Okay, sawa sawa. Nimekuelewa vizuri. Lakini tusimame kwenye kusudi.
Oh yes.
Kuna wasichana wawili au wanawake wawili tofauti hapa.
Ndio.
Kuna yule anayemjua Kristo, alafu kuna yule ambaye bado hajakaa kwa kumjua Kristo, bado hajaamua kuwa Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yake.
Oh yeah. Yes.
Sasa kwa mimi ambaye tayari namjua Kristo, alafu kwa mimi ambaye tayari niko ndani ya huduma, ni mtumishi mimi ninajua namna gani ya kuishi na hao watu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hauwezi kukataza kwamba jamani mimi msinitongoze ni mtumishi.
Ehe.
Huwezi kukataza.
Hawezi kwa kweli.
Ila swala ni kwamba je, wanavokuja mimi nasimamaje? Nasimama kama nani?
Ndio.
Naamua nini? Nafanyaje? Najibu vipi? Pia siwezi kukujibu vibaya.
Yep.
Nitatafuta namna ya kukujibu ili tu pia na wewe mwenyewe Kristo umjue.
Amen. Hii ni nzuri.
Ehe, kwa hiyo siwezi kubishana na hilo.
Sawa, huu mwaka 2023 pengine hata kama ni mambo ya siri, una mpango wa kufanya event yoyote na ukatukusanya pamoja tukaenjoy?
Hiyo mipango iko.
Oh yes, nimefurahi.
Yes. Mipango ipo.
Nimefurahi. Tuna shauku. Mimi nimesimama kwa niaba ya watu wana shauku ya kuona event yako ya live kama Sylvia Mwangunga, ukiwashe kabisa ni live, tukabubujike, tukamuone Mungu kwa namna ya kipekee sana. Ili nalo lipo.
Lipo tena mwaka huo.
We. Sylvia, una mpango wa kuwa na timu yako permanent? Waimbaji wako, wapigaji wako?
Yes.
Wow, mawazo makubwa. Sawa. Tuna kolabo yoyote ya nje ya nchi ya Tanzania? Hii.
Ndio.
Oh yes. Hivyo tu. Kaeni hivyo hivyo. Ina maana. Na natamani pia kuweza kujua katika safari yako ya muziki, nimewahi kuongea na Asagwile Mwasongwe, amepita yeye kwenye hizi Bongo Star Search, michakato imekuwa mingi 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 mpaka hapo tunamuona anafanya vizuri. Wewe ulishawahi kupita shindano lolote?
Hapana.
Hata la kikanisani kanisani?
Hapana.
Du. Au taki upendi?
Sijawahi. Sijawahi kutaka kwenda kufanya mashindano ya kikanisa.
Okay.
Sijawahi.
Sawa. Mwimbaji kupata tuzo ya kimataifa. Tunaona kuna waimbaji wa hapa nyumbani Tanzania wao wanapata tuzo ambazo zinaandaliwa nje kabisa na nchi yetu ya Tanzania. Kuna minong'ono, maneno mengi yamekuwa yanaibuka sana kwamba yule kapewa, yule kajipeleka. Wewe ni mwimbaji. Maneno yanayozungumzwa haya kwako waga unayachukuliaje na unayasadiki kwamba kuna watu wanajipelekaga kwenye matuzo, wanapendelewa ama?
Unajua, tuzo, mpaka unapewa tuzo ina maana kuna kitu umekifanya kipo tofauti, alafu mpaka unapewa tuzo.
Yes.
Tuzo haiji hivi hivi.
Yeah, kuna michakato hapo.
Tuzo inakuja kutokana na kile kitu ulivyokitoa, wale watu walivyokipokea, alafu wale watu wale ndo wanaosababisha wewe upate tuzo.
Ndio. Oh yes.
Sasa kwa haraka haraka ili hata tusichengeshe, unaweza ukaona kuna mwimbaji amepewa tuzo, ukashangaa kwamba sasa huyu amepewa tuzo, unaanza kujiuliza ni tuzo ya nini aliyopewa.
Yeah, kabisa. Ndio. Ndio. Wimbo bora. Wimbo wake bora.
Ukitaka kuangalia sasa unakuta kuna watu wanafuatiliwa, yani kuna nyimbo watu wameimba ni nzuri alafu zimetembea ni bora.
Ndio.
Ukitaka kulinganisha na wimbo ambao mtu aliopewa tuzo haujafika, kuna mtu ukimuuliza unamfahamu, anasema asimfahamu, lakini ana tuzo.
Avi nani? Fahamu ila ana tuzo.
Sasa unakuta yule ambaye anajulikana kila sehemu tuzo hana.
Okay.
Sasa ndo inakuja hapo.
Akuingia tu taratibu. Huyo anaimba sana, anajulikana sana, akuingia kwenye categories. Aliyochukua tuzo aliingia. Tuanzie hapo, yule aliingiaje? Kwa nini wakumchukua huyu?
Kwa sasa ndo hapo sasa ninapotaka kuja kwamba anaingia kwenye tuzo, yani anaingia kwenye tuzo.
Ndio, ndio. Oh yes.
Yani ana